Hivi Sarafina, unaposikia kuhusiana na madawa ya kulevya, nini ambacho kinakujia hewa akilini?
Akilini? Pablo.
Pablo. Unajua watu wengi wakisikia kuhusiana na madawa ya kulevya wanakuwa nawaza kuhusiana na labda heroin pekee na vitu vingine kama hivyo, cocaine sio na nini. Lakini tunapozungumzia madawa ya kulevya hadi bangi ipo humo ndani.
Yeah, sure.
Hadi bangi iko humo ndani. Lakini sasa kwa huu ujumbe ambao ameandika Nay wa Mitego, sidhani kama anaongelea kuhusiana na bangi. Sidhani.
Unavyoona jinsi alivyoikazia.
Kwa jinsi ambavyo ameikazia yeye, I think anamaanisha masuala ya heroin, masuala ya cocaine, masuala ya nini.
Okay.
Wewe unaonaje?
Naona hivyo kwa sababu speaking of weed, it's been a while.
Inaonekana watu wana nini?
Yeah, it's been a while, lakini sasa hii anayoisema Nay kidogo ni sensitive.
Unajua zile. Yeah, bana Nay wa Mitego kupitia Instagram account yake kwenye Insta story pale amejaribu kuwapa warning wasanii na amesema kwamba wasanii wa sasa wanatumia sana dawa za kulevya na imekuwa kama fashion kidogo, yani imekuwa too much kwa sasa matumizi ya dawa za kulevya, na sasa hivi haionekani kwa sababu bado impact yake haijaanza kuonekana, lakini watakapoanza kuadhirika mmoja mmoja basi itakuwa ni issue moja kubwa sana.
Na anasema kwa sababu hawajafikia kwenye hatua mbaya zile ambazo tushaona wasanii kibao ambao na wanahitaji msaada kabisa.
Yeah, hawajafikia kwenye hatua mbaya wakiwa wanateseka. Yeah.
Sasa wewe unaona kwa upande wa wasanii ambao sasa hivi tunawaangalia kesho na kesho kutwa, unajua katika kitu ambacho huwa kinanikata, tuambiwe mtu fulani anahitaji msaada, wakati sisi tunajua yeye ndo angekuwa anapaza sauti kuwaombea msaada wengine.
Yeah.
Yo, tumepoteza watu wengi sana. Kuna watu wengi sana wamepoteza ramani kwenye kupitia hayo madawa.
Yeah, madawa ya kulevya.
Hatuhitaji kumpoteza mtu mwingine. For real, for real.
Yeah, Nay wa Mitego kupitia Insta story yake ameandika kwamba kwenye music industry kuna tatizo kubwa la wasanii kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Nowadays imekuwa too much, yani ni kama fashion, yani wanaona ndio unyamwezi, ni vile tu bado hawajafikia hatua mbaya na kugundulika kufuatana na madhara ya madawa. Tahadhari kabla ya hatari, kama kuna cha kufanya ni sasa kuokoa ili janga. Kwenu wadau, it's me, rais wa kitaa,
Nay huyo.
Nay wa Mitego.
Yule naye vikimzidiaga lazima aseme.
Nini
Yaani mtu fulani ambaye akaagi na vitu.
nawaza nini ambacho Nay kakiona?
Sikaona wasanii wenzie. Ye msanii, ina maana machimbo anayopoa kufanya unyamwezi na yeye anapoa.
Okay.
Anaona mtu mpaka useme hivyo official kabisa hivyo, hujaona rafiki yangu.
Kwa hiyo timize atakuwa ameona.
Anaona. Ameona, alafu yani ameona. Lazima aseme kitu ambacho amekiona. Au wewe unaona atakuja na story ya kutunga? Ni lyrics hizo.
Pengine anataka trending tu.
Trending ya, excuse you. Trending ya kusema watu wanakula madawa.
Sasa unajua mtu ambaye anaanza kutumia madawa ya kulevya bana, hauwezi kaona zile impact zake. Yaani direct huwezi kuona kwa hatua za mwanzoni.
Haraka.
Lakini huko baadaye mambo unaona pengine Chidi Benz ilivyokuwa, Q Chief.
Yaani unajua ingekuwa kabla hawajaanza kutumia hayo madawa, wanaenda sehemu ambazo wanapatikana hao mateja. Wanaona hali yao jinsi ilivyo.
Kwanza lazima kwanza tujue sababu ambayo inapelekea watu wengi kutumia madawa ya kulevya ni nini.
Alafu wangekuwa wanaelewa.
Inabidi tupate mtaalamu kidogo, mtu wa saikolojia anaweza akatuelezea ile matumizi ya.
Hawa wasanii hawa wamefanya starehe nyingi sana. Yaani wanataka kujaribu kila starehe.
Okay.
Kwa hiyo wanajikuta wanadondokea kwenye vitu ambavyo sio.
Inabidi tupate psychologist moja, mtu wa counseling aweze kutuelezea hili, kwa sababu mpaka ni ameandika itimizi ni kitu ambacho kipo.
Yeah.
Unajua watu mambo kama haya huwa yanatokea, lakini watu wanakuwa kama vile wanasuasua kuzungumza. Umeelewa? Lakini kama tukiamua kuweka wazi basi inakuwa ni vizuri sana. Naamini issue fulani hivi sisi Tanzania, siwezi kuzungumzia nchi nyingine kwa sababu sijawahi kuishi. Kumekuwa na tabia ya kuficha maovu kwa kudhania kwamba ni aibu. Lakini kumbe matokeo ya maovu yake huwaga ni aibu kubwa zaidi na ambayo huwezi kuibadilisha kwa haraka.
Ni aibu zaidi. Yeah. You have a point.
Na ndio maana hata naomba hata kipindi cha nyuma tulikuwa tunaambiwa kwamba kufundisha issue za masuala ya masuala ya kijinsia, sio masuala ya ngono, sijui darasani kwa watoto haitakiwi, mwalimu anaona aibu kufundisha masuala ya sijui vitu vya uzazi.
Lakini ilileta mimba nyingi sana za utotoni.
Ile kutufundisha watu hawajui.
Kutofundisha hawajui. Lakini sasa hivi mtoto wa darasa la 5 anafahamu kwamba hichi madhara yake yako hivi, nikifanya hichi matokeo yake yatakuwa haya, na hivi matokeo yake yatakuwa haya.
Yes.
So naamini sasa ni muda sasa wa hizi elimu kutolewa bila kuwa na ukakasi wowote, bila uoga wowote.
Uoga.
Watu wapewe tu dry, bwana, hiki kiko hivi, hiki kiko vile, kile kiko vile, lazima tuambiane hivi ili mwisho wa siku mambo yaweze kuwa poa, kwa sababu kwa hiki ambacho kinaendelea na kuna tetesi ishatokea tokea hapo, wasanii wakaanza kudoubt, wengine si nani, si watumia madawa ya kulevya, si nani, na ishaongeleka vitu gani hapo.
Huwezi kumpoint mtu yoyote kama
Wengine wanatumia ngada, watu washaandika.
yeah. Huwezi kumpoint mtu kwamba huyu anatumia huyu ila
Unakumbuka kuna kipindi Harmonize alisha kuandika pia, aliandika kwamba sina nini natumia sungada na nini na nini na nini, umeona zile.
yeah.
Sasa kwa nini wanaongelea sana hivi vitu?
Yeah, lazima ushtuke kwamba hivi vitu vipo. Na Nay ameelezea vizuri kwamba hawajulikani kwa sababu hawajafikia kwenye hatua mbaya.
Vitu vipo mbaya.
Sasa hatutaki tufike huko.
Kwenye hatua mbaya.
Alafu ujue Watanzania ni watu fulani, acha hivi wanavyotukana mitandaoni sijui nini, lakini ni watu royo sana. Unakumbuka watu wangapi waishakuja kuwadondokea Watanzania wanaomba msaada, hawakuwachangia? Waliwachangia. Je, wangekuwa wana yes.
Waliwachangia wengine wakawapeleka rehab, wakawalipia rehab. Nakumbuka Diamond alimlipia Chidi Benz, unakumbuka?
You understand now?
Alifanya vitu vingi sana kwa Chidi Benz, mtu kama Q Chief, watu waliweza TID, watu wengi walipitia kwenye hizo changamoto.
No, yeah. Unaona Raisi ni wengi, yani kiasi cha kwamba Pauline Zongo, unaona?
Ray C, yeah, hawa nitarejea.
Yani unaona traffic ni kubwa. Je, imeisha kule ambako tumeipigania itoke au inaendelea kuwa kubwa? Kwa sababu according to Nay ni kwamba hatujui kwa sababu hawajafikia kwenye hatua mbaya. Sio mtu mmoja.
Lazima kwanza tujue nini sababu ya mtu mpaka anafika stage anatumia madawa ya kulevya.
No, hizo sababu
Kwa sababu madawa ya kulevya mpaka mtu anaweza akatumia pombe, akatumia nini. Ukiwa mtu mpaka anatumia madawa ya kulevya, it means anataka kuji shut down, yani ashushe kabisa minara kichwani.
sasa Ricky, sababu zinakuwaga tofauti tofauti. Kwa sababu hamna sababu ya moja kwa moja kwamba hawa watumia unga huwa, hata kama ni stress, yani stress pia zina aina zake.
Sio kuna stress.
Kuna stress za kazi, stress za nini. Utasema wana stress za muziki. Kwani wasanii wa zamani wanafanya hivyo? Kwa sababu stress is actually stress. Wangepata wasanii wa zamani ambao wameweka msingi kwenye hili game, alafu ni kama
Lakini ndo hao ambao tumekuja kurealize kwamba wamenaniliwa.
wame
Namsikia kama Q Chief, msanii wa zamani.
sasa sio wote, sio wote.
TID, kina Ray C.
Yaani sio wote. Unajua na mpaka unapata stress ni kwamba ulikosa option. Wewe ulikuwa na option moja.
Depression huko zinakufuata kama hivyo, right?
Sema nikwambie kitu kimoja Ricky, watu wasitegemee kitu kimoja.
Yeah.
Yaani unategemea muziki tu.
Ni kama wewe tu.
Yes, hata mimi unategemea muziki tu. Ina maana biashara ya muziki ikiyumba na wewe ndo unaanza kutafuta vitu vya kukuweka sawa.
Shughuli yako imeisha.
Yaani kwamba
Sababu generation zinabadilika, watu wanakuja watu wapya, msemo wa Lanka, generation inabadilika, wanakuja watu wapya. Umeona? Kwa hiyo inabidi pia wasanii waliangalie hili. Na mimi nitajaribu kumtafuta mwanasaikolojia kidogo azungumzie hii sababu gani inapelekea watu kutumia madawa ya kulevya haswa katika engo ya entertainment. Nay ametupa mwanga hapa, au sio? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ.
Kweli.
Nilikuwa na Sarafina Jerry. Bye bye.